Waheshimiwa mabalozi, viongozi wa dini,
Mtazamaji wa SCTV, hapa ni katika kijiji cha Harashi katika mkoa huu wa Arusha katika wilaya ya Monduli.
wazee wa kimila, viongozi wa vyama vya kisiasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wapendwa waombolezaji.
Ni eneo ambalo kunafanyika mazishi ya Mheshimiwa Edward Lowassa, ambapo watu mbalimbali wamekwisha wasili mahali hapa, viongozi mbalimbali kama ambavyo unavyotazama.
Tuko katika kipindi cha maombolezo ya msiba wa mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia tarehe 10 Februari mwaka 2024 katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa anapatiwa matibabu.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson tayari amekwisha wasili mahali hapa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari pia ameshawasili hapa, lakini pia naibu waziri mkuu pia ameshawasili hapa. Watu mbalimbali tayari wameshawasili katika eneo hili hapa Harashi, ambapo mwili wa Edward Ngoyai Lowassa utapumzishwa katika eneo hili la hapa katika wilaya hii ya Monduli. SCTV tuko hapa kuhakikisha kwamba na sisi tunakuletea yale ambayo yanajiri kutoka katika eneo hili la hapa Monduli.
Ratiba yetu inatarajiwa kuanza mara baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuwasili.
Kumbuka tu kwamba watu mbalimbali kutoka kila kona ya taifa la Tanzania, ndani na nje ya nchi, wako mahali hapa kuhakikisha kwamba wanafuatilia tukio hili kubwa ambalo linafanyika mahali hapa katika eneo hili la hapa Harashi katika mji huu wa Monduli.
Atakapowasili, mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa utaletwa sehemu maalum kwa ajili ya ibada ya mazishi kwa taratibu za kidini, ikifuatwa kwa wajawazito, watoto wadogo
Mimi ni Samuel Thomas nikiwa na crew nzima ya SCTV, na ikumbuke tu kwamba mazishi haya yataongozwa, yatafanyika kijeshi, na ambapo mizinga 17 itapigwa ambayo haina madhara kabisa, kama ambavyo viongozi wa kitaifa wamekuwa wakifanyiwa mara baada inapotokea misiba mikubwa kama hii, basi kuna kuwepo na mizinga 17 inapigwa kwa ajili tu ni kwa ajili ya kutoa heshima.
na wenye matatizo ya shinikizo la juu la damu. Sehemu hii haitakuwa salama sana kwao kwa wakati huo. Baada ya mazishi, tutapata nyimbo za maombolezo kutoka kwa wasanii mbalimbali.
Kwa hivyo nakusihi sana endelea kufuatilia yale yote ambayo yanajiri kutoka hapa katika eneo hili la hapa Harashi katika wilaya hii ya Monduli.
Kisha wasifu wa marehemu utasomwa za rambirambi kutoka
Mimi ni Samuel Thomas, tafadhali sana endelea kufuatana nasi.
kwa wakuu mbalimbali.
Mtazamaji wa SCTV, anayewasili sasa mahali hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwasili katika eneo hili ambalo Edward Ngoyai Lowassa atapumzishwa katika eneo hili. Anasalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria katika tukio hili la kupumzisha mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Na awali walitanguliwa kuwasili viongozi mbalimbali kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tayari pia wamekwisha wasili mahali hapa. Na moja kwa moja sasa tuendelee kufuatilia yale ambayo yanaendelea katika eneo hili.
Timu iwalete familia ya hayati Edward Ngoyai Lowassa mahali hapa wakiongozwa na mjane Mama Regina Lowassa. Tafadhali tuwapokee.
Wako wapi sasa?
Praise team.
Wale wakubwa tulio pale juu ya viti tushuke basi. Tulio pale juu ya viti. Waambie na huko nyuma. Oya tushuke chini.
Katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
Inaomba tuketi.
Na mtazamaji wa ACTV, hivi ndivyo mwili wa marehemu Edward Ngoyai Lowassa unapowasili katika eneo hili la hapa nyumbani kwake, katika eneo hili ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya mazishi, likiwasili kwa gwaride maalum kabisa la Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na ikumbuke tu kwamba tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tayari amekwisha wasili mahali hapa, na sasa ni mwili huu unaingia kwa heshima namna hiyo ili ratiba mbalimbali za mazishi zipate kuendelea. Lakini kabla ya hapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatoa heshima, ataongoza viongozi mbalimbali kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kabla ya kupumzishwa katika eneo hili la Karashi lililopo hapa katika wilaya ya Monduli hapa mkoani Arusha. ACTV tuko mahali hapa kukufahamisha na kukujuza yale yote ambayo yanajiri kutoka hapa Karashi katika wilaya hii ya Monduli hapa katika kijiji hiki cha Karashi ambapo mpendo wetu mtumishi huyu ambaye amelitumikia taifa la Tanzania kwa miaka mingi Edward Ngoyai Lowassa atapumzishwa katika eneo hili la hapa nyumbani kwake. Endelea kufuatilia ACTV kwa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutoka katika eneo hili la hapa Karashi Monduli, nyumbani kwa Edward Ngoyai Lowassa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa tuanze ratiba yetu kwa wimbo wa taifa na Jumuiya ya Afrika Mashariki Brass Band itatuongoza. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti. Asante.
Inaomba tafadhali tuketi.